Rais wa nchi hii anadhamini hawa vijana, anawajali, anawasikiza. Ile tunaomba ni kwamba mambo iendeshwe kulingana na sheria, isije ikatumika ikawa kitu kingine. Ni vizuri kuweka maneno waziwazi, toeni hii, toeni ile, toa hii, usiweke hiyo. Rais anajali watu licha ya kwamba alipata uchumi ikiwa imesoroteka. Tumpe eko Mheshimiwa Rais kwa sababu halali, kwa sababu ya vijana, halali kwa sababu ya taifa, na watu wanajua hivyo wazi. Ndio maana rais anasikiza haya maneno. Jambo ambalo nataka kuzingatia ni kwamba tuweze kuombea. Nauliza tu vile Bishop ameombea taifa, ameombea viongozi, na vile nimesikia maoni mingi wasasi wanaombea watoto, hiyo ndio barabara mimi ningetaka sisi sote tuende hapo. Tuende kwa kuungana, tuende kwa kusikiza maoni ya hawa vijana, na pia tuwaruhusu wabunge wafanye kazi yao. Sisi ndio tuliwaelect hawa wabunge. Itakuwa ni vibaya tena tuonekane ya kwamba tunawakashifu wabunge. Hawa wabunge tumewapatia nafasi watutetee. Sifikirii huyu mjumbe wa Mosop ako tayari kuumiza wakaaji wa Mosop. Siamini hiyo. Lakini pia lazima mjumbe wa Mosop atutafutie uwezo kutoka Nairobi ifika hapa Soimining. Rais anasema tujihusishe na maneno ambaye inafaa. Mimi natoa mwito, sisi wote tuwe watulivu ndani ya sheria. Haiwezi kuwa na serikali ambaye kuna watu wanafurahia wakiona watu wakiwa maandamano. Unaona mtu ako kwenye mtandao. Sasa imethirika wazi kwamba rais atashughulikia taifa, na sisi wote tumuombee Mungu vile nyinyi mnataka maombi yenu pia iweze kusikika kwa Mwenyezi Mungu, na hiyo itawezekana kwa mapenzi ya Mungu.